Swala lako wewe ulioa kabla ya kusilimu, kisha ukanena nimeshalipa mahari. Mimi nimekuuliza mahari umelipa kabla ya kusilimu au baada ya kusilimu? Haya, sasa jawabu ni hili: yoyote aliyeoa katika dini yoyote kisha akisilimu, ile ndoa huendelea vile vile. Muhimu awe kule katika dini yake alifanya nini? Alioa. Hatuangalii kule kuozeshana kwao ni vipi, muhimu kwa katika dini yao waita hii ni mathalan, kwao ndoa yao ni kama huwekwa kama kondoo, huyo akainamisha kichwa huku, ule akainamisha kwa wakatongana namna hii, ndoa imepita, ndoa imepita. Umefahamu? Mwambie bwana, mambo gani yale mko akiyafanya? Katika dini yao ni ndoa, si ndoa? Akisilimu haambiwi ndoni muoane tena. Kwa nini? Kuwarahibisha watu wasilimu. Tumefahamu. Pili, hakuna sahaba hata mmoja aliosilimu Mtume akamwambia ndoni niwaozeshe. Sisi twaelewa, sisi twaelewa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitumilizwa baada ya kuwa yeye ameshaoa, sawa. Kwa hiyo wao walioana kabla Uislamu, yeye mwenyewe alimuoana na Khadija kabla ya Uislamu. Tuko hapa. Sayyidina Bakari alioa kabla, Sayyidina Hamza alioa kabla, Sayyidina Al-Abbas alioa kabla ya Uislamu, na wote hawa walisilimu, kina Sayyidina Umar, kina Sayyidina Uthmani, hakuna hata mmoja aliambiwa hando sasa tukusilimishe. Na kila mmoja alioa kwa design yake yeye. Ila tu niwafahamishe kitu kimoja, mume na mke si Waislamu wameoana, mmoja akisilimu, alosilimu ni nani? Ni mmoja. Mwingine hajasilimu, usiseme atakwenda hivi hivi, lakum dinukum. Hakuna kwenda hivyo hivyo, hakuna kwenda hivyo hivyo. Sasa tufanye vipi? Ita pause. Unajua kupause, itasimama. Ikisimama kile kitu kikisimama, husemi kwamba hii haitezi wala hii yateza. Hii imesimamishwa. Hii ndoa yenu hatusemi haiko wala hatusemi iko, imesimama. Huyu mke alosilimu nani? Mume. Tutakwambia wewe mume, stahamili huyu mke aketi hedhi tatu kama eda. Katika hii period akisilimu ni mkeo, hakusilimu mpaka imemaliza periodi tatu, ina maana wewe na huyu sasa pamba mbali mbali ngoma. Tuko alosilimu nani? Mke. Tutamwambia wewe mke usilale na huyu mume mpaka umalize periodi tatu. Akisilimu moja kwa moja katika zile periodi tatu, akisilimu moja kwa moja, hakuna nenda kwa shekhe unchelewa kusilimu ukaozeshwa. Akisha kusilimu tukua mke wake wende hanimuni. Hakusilimu, ukimaliza periodi tatu, huyu mke afaa kuolewa. Hajaata kwa sababu tanajazatil furqa, ile ndoa huwa imevunjika wakati kama huo. Tumefahamu? Tumefahamu vizuri, tumefahamu vizuri hapa. Haya, wewe mume na mke hawaja, mmoja amesilimu, mume amemwambia mke silimu, sitaki. Ule mume aliyesilimu, wanawake wengi wamtaka yeye, ndo atana naye, ndo nioe mimi huyu, ndo nioe mimi, basi nitaoaoa nyote, sawa. Tutamwambia oe wangapi? Aruhusiwa oe wangapi? Watatu. Aruhusiwa oe wangapi? Watatu. Ubaguzi nyinyi kwamba mmeingia upya Uislamu, mbona hamumruhusu wanne? Wanne ni ule mkewe kule. Ule mke hatujaweza kusema ni mke wala si mke. Kwa hiyo watatu engeza, mmoja msubiri ule ule mpaka amalize. Kukipita hedhi tatu kama mwa hedhi au miezi mitatu si wa hedhi, tutakwambia sasa kazenge.
Na wanne. Imefahamika hapo? Imefahamika? Naam. Haya,